Exclusive interview na mheshimiwa sasa hivi. Title imebadilika. Yuko ni Nikki wa pili, huyu ni DC wa Kisarawe. E bwana, heshima yako kaka.
Asante.
Kwanza ningependa uongelee kuhusu tuzo sasa hivi za AFRIMMA zimetoka, lakini moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa kuingia katika hip hop ni dada yetu Rosa Ree. Ili unaliongeleaje kwanza?
Nafikiri ni jambo zuri, ni jambo kubwa kwa hip hop, lakini pongezi kwa wasanii wote ambao wamekuwa nominated, kwa sababu tunzo ni CV ya msanii, lakini pia ni CV ya industry. Kwa hiyo wasanii wetu wengi wanapopata nomination, CV ya industry inakuwa, watu wanatutizama. Kwa hiyo big up kwa wasanii wote ambao wamepata AFRIMMA nomination, kwa sababu wanaibeba game ya Bongo.
Okay. Kwa wale mashabiki zako ambao kwa sasa hivi maybe wanahisi hawatopata zile ladha ambazo walikuwa wamezizoea kwa Nikki, kwa sababu title imebadilika sasa hivi wewe ni mheshimiwa, unawaambiaje?
Yeah. Nawaambia ngoma zitakuja, nitaangalia tu ratiba za kazi, lakini muziki utakuja.
Okay.
Kwa hiyo mafans wangu yani hamna kitu watakosa.
Okay.
Stay tuned, mwezi wa 12 tuta drop kitu.
Okay. Sasa hivi labda ratiba zije change kulingana na cheo ambacho unacho sasa hivi, maybe za kutoa kazi au kuingia studio.
Yeah. Ratiba zimechange, kazi ni nyingi lakini kuna likizo. Kwa hiyo nimeplan nikipata kama likizo wiki moja nitafanya kitu kwa ajili ya mafans wangu, lakini kabla sijateuliwa nilikuwa na nyimbo zaidi ya 40. Unaona hapa nimetembea na Dave Makodi. Dave Makodi mimi na yeye tuna nyimbo kama 20 ambazo tulirekodi hazijatoka. Kwa hiyo kwa sababu pia sisi tunaendeleza sanaa, lakini pia tumeenda shule kwa ajili ya kuonesha kwamba sanaa sio huni. Dave Makodi ni producer lakini ana masters kama mimi. Kwa hiyo sanaa na elimu vimeongeza upana wa sanaa zetu na vile ambavyo tunaweza kuhitajika. Kwa hiyo mimi na Dave tushapika vitu vingi. Kwa hiyo vitu vitakuja. Yeah.
Bwana mheshimiwa, asante sana kwa time yako.
Asia, asanteni na nyie.